Jerome Kutantikila, natoka Twins Cashewnut Production. Leo nimepata nafasi ya kuja Shujaaz kuja kushare story. Nawe pia ukipata nafasi unaweza kuja kushare story Shujaaz, story yoyote ile.
Kitu kilichotufanya tutambulike kwanza, pacha. Pili, tukachukua nafasi ya pacha kuanzisha biashara ambayo ni Twin Cashewnut Production. Hiyo Twin Cashewnut Production ndio imenifanya tuwe hapa leo.
Kwanza tuna organization inaitwa Nguvu ya Mwanamke. Hiyo Nguvu ya Mwanamke ni mkusanyiko wa wanavyuo kutoka vyuo mbalimbali. Tukaanzisha iko kitu ambacho kinaitwa Nguvu ya Mwanamke, ni wasichana tupu wa vyuo mbalimbali. Kwa hiyo tulivyokuwa kwenye Nguvu ya Mwanamke wakatoa suggestion kwamba kila wasichana wawili au watatu waanzishe biashara. Hiyo biashara tukianzisha tu tunasapotiana, lengo likiwa ni kufikia maendeleo. Kwa hiyo lilipotolewa wazo, nikawa nimemfuata pacha yangu, tukaona kwa kuwa tuna potential, tunatokea kusini Mtwara na korosho kule ziko nyingi, tukaona ni vyema tukatumia Twin jina tulokuwa nalo tuanzishe biashara ya korosho. Korosho nyingi, kwanza kabla hujafanya biashara ni lazima ufanye research, wajue wateja na vitu kama hivyo. Tuliangalia, tulijaribu kufanya research, tukaona kwamba korosho zilizokuwa nyingi package haziruhusu. Wengi wanatumia package za kawaida. Kwa hiyo kabla hatujaleta wazo la korosho tuliangalia kwanza package. Ni package gani tutatumia? Tukawa tumeziona hizi package, tukawa tumepeleka wazo kwa mwalimu ambaye ndo ametudesignia hizi stick. Akatudesignia vizuri, tukawa tumeziangalia maana tulimpa wazo. Kwa hiyo tulipochukua sticker tukabandika kwenye package, tukaona ni kitu tofauti na wale wengine wanavyofanya. Mtwara viko vitu vingi tunaweza tukasema, ila zao kubwa la biashara ni korosho. Ya, korosho. Lakini vile vile tuliangalia na upatikanaji wa korosho da. Watu wengi wana mahitaji, wanahitaji upatikanaji wa korosho na ulikuwa ni finyu. That's why tukawa tumeanzisha wazo la korosho.
Kwa sasa, kwa sababu target ilikuwa ni chuoni, mpaka sasa hivi tumepata partnership wa kufanya nao. Wapo watu wa biashara ndogo ndogo, ziko sehemu ambazo wanauza bikes. Pia kuna mikoa mingine ambayo tunasafirisha kama Njombe, tunafanya, kuna mtu kule tunafanya biashara.
Morogoro.
Morogoro yupo, Mwanza yupo na Songea. Unapotoa wazo, kwa mfano wazo moja, sio kwamba kwa sababu umeanzisha tu korosho peke yake ukawa na wazo lingine hauruhusiwi kuifanyia kazi wazo lingine, hapana. Tumeanza korosho, ila kwa sasa hivi tumeanza tena kujifunza kutengeneza crisps, na baadaye tena tuna wazo lingine tena la kuanza kujifunza na kutengeneza sabuni za maji, sabuni za vipande, shampoo, tuweze kuuza biashara zetu.
Okay.
Wanasema changamoto kwenye biashara lazima ukutane nazo, lakini inabidi utafute ni njia gani unaweza ukatumia kuzipambanua hizo changamoto zako ambazo umekutana nazo. Kwa mfano, maneno yapo siku zote, maneno yapo. Lakini ukisema usikilize maneno na ushauri mtu anakupa, inabidi uchanganye na akili yako mwenyewe kwamba nimeambiwa hiki, je, nitumie njia gani sasa kutatua hizi changamoto ambazo nimekutana nazo. Baada ya kuambia vile, nilikaa kwanza nikafikiria na pacha yangu, nikasema hizi ndio ni korosho. Wengine wanalalamika kuwa ni kidogo. Mwingine anakuambia biashara ya shilingi 1000 2000 kwa chuoni labda sio mzuri. Tufanye nini? Tukaona kumbe kufanya biashara tukategemea chuoni peke yake haitoshi.
Haitoshi.
Ni afadhali sasa tutafute na masoko na nje, kwamba sisi sasa hivi ni wanachuo, ila utafikia muda tutamaliza chuo. Je, kwa nje sasa wateja wetu watakuwa kina nani?
Kikubwa nachopenda kuambia, kwanza tusipende starehe za muda mfupi. Tujitahidi kutafuta, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama kutumia pesa ambazo umezitafuta kwa nguvu zako mwenyewe. Hakuna limitation. Chochote unachotaka unafanyia. Alafu kitu kingine, tujitahidi tunapopata fursa tuzitumie. Kwa sababu sasa hivi kuna semina nyingi zinatolewa, makongamano mengi yanafanyika, alafu ni bure. Yaani hutumii hata senti yako. Lakini watu inakuwa ni ngumu. Vijana tumeboteka, yani mtu anaona ni bora aende beach au achill somewhere au aende sehemu ambayo haina hata umuhimu wa kwenda kwa siku ile. Kwa hiyo kikubwa tunapopata fursa tuzitumie.
Okay. Na wewe Kulwa?
Kwa mimi naweza nikasema fursa zipo, na wanaosema kuwa labda mimi mwanachuo na niko chuoni nasoma sina huo muda wa kufanya biashara, hapana. Muda upo, kikubwa ni kupangilia ratiba.
Pangilia ratiba zako. Ukishaweza kupangilia ratiba zako vizuri, unaweza wa kufanya kitu chochote kile. Sababu sidhani kama muda wote unaweza ukasema unasoma asubuhi mpaka muda wa kulala, ni kitu ambacho hakiwezekani. Unasoma labda vipindi vyako vinaishia saa 8, ule muda wa kuanzia saa 8 mpaka saa 12 unaweza ukafanya kitu kingine chochote kile cha kuweza kujiongezea.